Kuwa sheria baada ya bunge la Seneti kuidhinisha mswada wa marekebisho wa sheria hapo jana. Mswada huo uliokuwa umepitishwa na bunge la kitaifa kabla ya kupelekwa mbele ya bunge la Seneti ulipigiwa kura na maseneta 28 huku watatu wakiupinga. Kenyatta leo katika ikulu ya Nairobi ametia saini mswada wa marekebisho ya vyama vya kisiasa wa mwaka 2021 uliopitishwa hivi majuzi kuwa sheria. Mswada huo wa bunge uliidhinishwa na bunge la kitaifa katika kipindi cha sherehe za Krismasi na mwaka mpya kabla ya kuwasilishwa kwa Seneti, ambapo ulipitishwa jana bila kufanyiwa marekebisho yoyote. Sheria hiyo mpya inarekebisha sheria ya vyama vya kisiasa ya mwaka 2011 kwa kuanzisha dhana ya muungano wa vyama vya siasa, kuainisha kazi za vyama vya siasa pamoja na kubadilisha vigezo vya kupata mfuko wa vyama vya siasa. Baadhi ya vipengele muhimu ni kubuniwa kwa vyama vya muungano vya kisiasa miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu. Kingine kikiwa ni wanachama wa vyama vya kisiasa pekee waliosajiliwa watakaoshiriki chaguzi za mchujo, na sharti miungano ya kisiasa iwasilishe stakabadhi za makubaliano kwa msajili wa vyama vya kisiasa miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu. Msajili wa vyama pia atatakikana kusimamia michujo ya vyama. Mswada huo wenye vipengee 31 pia uligusia kuondolewa kwa wanachama waasi katika orodha ya vyama husika vya kisiasa. Sheria hiyo pia inampa msajili wa vyama vya kisiasa mamlaka ya kuthibitisha orodha za wanachama wa vyama vya kisiasa na kanuni za uteuzi, miongoni mwa vipengele vingine vya mageuzi vinavyolenga kuimarisha usimamizi wa vyama vya siasa na kuimarisha demokrasia. Mswada huo uliwasilishwa kwa rais ili kutiwa saini na naibu mkuu wa wafanyikazi wa Ikulu Njii Muturi katika hafla fupi iliyohudhuriwa na mkuu wa utumishi wa umma Daktari Joseph Kinyua, spika wa Seneti Ken Lusaka, mwenzake wa bunge la kitaifa Justin Muturi, pamoja na viongozi wa wengi bungeni la Seneti Samuel Poghisio na Amos Kimunya wa bunge la kitaifa. Pia waliokuwepo ni mwanasheria